Kuwa mganga wa kienyeji, halafu aje rrrr, kanisani ti aanze kuhubiri Injili. Hayupo mnabii wa hivyo, hakuna. Shetani hanaga uwekezaji wa hivyo, hana. Ila nabii wa uongo anatokea hivi: huyu bwana anakuwaga ni mtumishi wa Mungu, tena anaanza na wito kamili wa Mungu, anaanza kuhubiri injili ya kweli. Mungu anamtumia kabisa, akihubiri injili, anahubiri injili ya kweli, akiombea watu anaomba kwa jina la Yesu kweli, na udhihirisho unatokea. Na akifanya mambo yanayotokana na Mungu, kwa sababu that is calling from God, ni wito wa Mungu. Anapoupokea anakuwa na ile spirit of God, lakini anakuwa na ile hofu ya Mungu na anakuwa na responsibility of Holy Spirit, yaani anakuwa tayari kutekeleza uwajibikaji wa kimungu ndani ya hiyo huduma, na anakuwa anafanya kazi kwa juhudi sana ili kuufanikisha ufalme wa Mungu. Hawa watu wanaoitwa manabii wa uongo wanaanzaga vizuri, wanaanzaga vizuri sana, ila inatokea wapi? Kuna kitu kinachoitwa destiny, yaani hatima ya mtu. Ile hatima huwaga imefungwa kwenye nyota ya mtu. Tunaposema nyota, huwaga ni mustakabali wa maisha ya mtu ulio ndani ya nafsi ya amani. Kwa ule mustakabali wa hatima ya mtu huwaga una ng'ao ambao unakuwa na pembe tano zinazotambulisha nyota ya mtu. Na mtu anapokuwa yuko tumboni, mimba ikifika miezi 3 huwaga inadunda, inachezaga mara tatu kwa majira haya katika lile tumbo la mama mjamzito. Mimba inakuwa inacheza upande wa kulia wa mbavu ya mwanamke, baadaye upande wa kushoto juu ya kitovu cha mwanamke, na baadaye usiku inatua chini ya kitovu. Mimba yoyote itakayoanza kupiga kwa mchezo huo majira ya saa 12 au 11 alfajiri, saa 7 au saa 6 mchana.